Mimi nimefurahi sana tangu juzi waliposema wana ziara ya kuja Babati. Nilimwomba sana na watoto wake wanitembelee, na washukuru sana wamekubali ombi langu, japo hakuna cha maana kikubwa nilichowaitia, lakini wamekubali kwamba wakitoka kwa Sharifu, walikuwa na ziara ya kwenda kwa Sharifu Huseni, wakasema wakitoka pale basi watapitia. Basi tangu jana nimekuwa na furaha, tumekwenda Mbulu, wakaniambia tumeahirisha tutakuja kesho. Nikaambia bora, kwa sababu na mimi nilikuwa sijafika. Asubuhi asubuhi nimewahi kurudi Mbulu nikiwaza na nikiendelea kufikiria kwamba wale wageni wale nisije nikawakosa, wakitoka tu kwa Sharifu Huseni pale na mimi nipate sharafu yao. Alhamdulillah wamehudhuria. Kwa hiyo mimi niseme ni bahati yetu sote kwa sisi wanadaru kwamba tumetembelewa na watu watukufu sana. Ni Sheikh Chali, Sheikh Muhammad Ahmad bin Sheikh Ahmad Khamis Chali, lakini pia yuko na wanaye, yuko na kijana wake Mohsin Muhammad, lakini yuko pia na Abdurrahim Muhammad. Hawa watoto wawili wamekuwa ni sababu kubwa pia ya mimi kumwelewa mzee wao huyu. Walipokuwa kwao Endasaki, yako Mungu aliokadiria, wakaja wakatumwa kusoma Babati. Pale waliposhuka tu Babati kuja kusoma Hayatul Islamia, na wakati huo na si ndo tuko pale, basi Mwenyezi Mungu akawachagulia wakawa ni watu wanaamiliana na mimi, ni watu ambao wako chini yangu, wanasomeshwa na mimi. Katika kile kipindi chote ambacho wako Hayatul Islamia, wakawa wanapata irshadati, miongozo, kila kitu wakawa wanatoa kwangu pale pale, kwa ile tabia yao, suluki yao, mwendo wao, niliwapenda kwenye moyo wangu, nikawafanya ni vijana wangu. Hata baadaye Muhsini akaendelea na shule pale Bonga, nikawa namfuata kumtembelea, yuko shuleni, lakini alaka na mafunzo waliopewa kutoka kwa mzee wao, kutoka kwa baba yao, tabia walionayo walikuwa wananivutia sana, nikawa nawajibika kutoka kwenda kumsalimia, yuko shuleni, naenda kumsalimu shuleni pale, narudi. Nakaa leo Jumapili tuko nafunga safari, naenda mtembelea, narudi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya malezi waliotoa kwa baba yao, mafunzo waliotoa kwao. Na nyie katika vijana wetu, katika wanafunzi wetu, katika wenzetu, kitu kikubwa na kitu kizuri ni kuiga vitu vizuri kwa watu wazuri. Tabia hizi za hawa vijana mimi siwezi kuzieleza zote, lakini kwa kweli mimi naamini watu wema, watu wazuri, watu waliolelewa, wenye adabu. Tuige tabia kama hizi. Nimeishi nao kwa wema sana, nimekuwa nao kwa wema sana, mpaka wameacha athari katika moyo wangu. Na ndio maana alipooa Muhsin nilishindwa kuhudhuria, lakini roho iliniuma na alinipa taarifa. Mdogo wake aliponipa taarifa na mimi naoa, nikasema hapana, hii nitakwenda. Mbulu akaondoka asubuhi, mimi nikaja jioni, kwa sababu tu nikahudhuria hafla ya huyu bwana, na niliwahi nikahudhuria. Nilipofika kwenye hafla yao pale, Abdurahimu alipata fursa akasoma Qur'ani. Aliposoma Qur'ani mpaka nililia, nikakumbuka mbali sana walipokuwa wanakuja madarasa, alafu walikutana na hali fulani pale madarasa. Wakati ule sisi shekhe ndo ametupa chake, anawaambia nyinyi ni walimu maustadhi, tukapewa ijaza. Ndio kipindi hicho hicho na wao wanakuja. Wakati huo sisi tunaitwa walimu ndo maustadhi, tulipewa chaki bado vidogo tu, hatujui lolote, tunawasomesha. Na huku kulikuwa kuna fitna, kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa maneno. Kuna mtu anaweza kaingia darasani akasema walimu gani hao, alafu tunachomwa na kusodelewa mbele yao. Huyu mtoto alikuwa analiwaza huyu. Huyu mtoto huyu alikuwa analiwaza, anifuata mpaka kwetu Oysterbay kwa mzee Kijuu pale. Anakuja anaongea na mimi, anazungumza maneno kama mtu mzima. Usiogope, Tutafika. Asubuhi sisi ndo maustadhi walimu, alafu anaingia mtu mwingine naye ni ustadhi, anasema hakuna mwalimu hapa, njoo. Wanafunzi wapo ambao wao wananisikiliza, ndo wanafunzi hao, njoo, unapigwa makwenzi, wanaona, lakini bado hawakutudharau, hawakututupa. Tukitoka wanakaa na wewe, wanakuliwaza, wanakupa maneno mazuri. Aliposoma ile Qur'an nikamkumbuka Muhsin mdogo Abdurrahim. Hakuna nilichofanya zaidi ya kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Kwa ufupi, kabla ya kalima yao, nimekusudia hapa kufanya maulid ya Habshi kwa ufupi, kwa sababu wanatoka mbali. Maulidi haya maalumu kwa ajili ya mzee wao aliyemlea. Hakuna kubwa isipokuwa kubwa lenyewe ni hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuna, yani nimetafuta kubwa la kufanya mimi sioni kuwafanyia hawa. Hakuna kubwa ambalo nimekusudia niwafanyie maulidi ya Mtume Muhammad. Na kwa vile ni vipenzi watapokea. Sina hela, sina maisha makubwa niwape kwamba waone kwamba nawapenda, sina. Nimeona niwafanyie maulidi hayo tu, hilo ndo kwangu liwe kubwa hasa. Nimfanyie kwanza maulidi haya ni kwa nia ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ahmad, lakini baada ya yeye maulidi haya pia yaende kwa wanaye, na nimeanza na yeye kwa sababu ndo aliowalea. Hawa wangefundishwa hovyo, hawa wasingetuheshimu. Ile heshima na adabu ninayoiona kwao asili imetoka kwa mzee wao. Mwenyezi Mungu, maulidi haya ni kwa ajili ya huyu baba yao, kisha ni kwa ajili ya wanao. Mwenyezi Mungu awahifadhi na kila balaa, awape kila la kheri, awape kizazi chema. Na alhamdulillah, sharafu kubwa wamekuja na wake zao, kwa sababu ndoa bado mpya ya Abdurahimu, lakini ya Muhsini pia naye ni mpya, bado mpya tu, ili ichakae ndoa ni mpaka miaka 7 wanasema. Sasa miaka 7 haijafika, bado ndoa zao mpya. Na hafla hii pia nimeifanya ni hafla ya ndoa yao kwa ajili ya kuwaombea Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu awape maisha ya masikizano, lakini awape na kizazi chema inshallah taala. Basi baada ya kusema hayo kwa ufupi, nisitaulishe muda, tutapata Fatiha tatu za hawa hawa wageni wetu watukufu. Baada ya Fatiha zao tutasoma suratu Yasini kwa haraka. Baada ya suratu Yasin tutafanya maulidi ya Habshi kwa haraka, na kama yalivyo maulidi ya Habshi yanakwenda kwa haraka na ni mazuri, mlango kasida, mlango kasida, kiamu, kisha tumemaliza. Baada ya kumaliza hapo sasa tutawapa wao watupe kalima, na baada ya kalima zao watuombe na Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza ratiba yetu na tutawaruhusu baada ya hilo inshallah. Kwa wakati huu sasa mzee wetu Sheikh Muhammad ile Fatiha. Baada ya Fatiha yako na kisomo cha Yasin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadhihi niyati maksudina hadrati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka
رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Sallallahu alayhi wa
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Sallallahu
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli Allahumma salli wa sallim ashraf as-salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli.
وسلم وبارك عليه وعلى آله.
الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه.
سبحانه لا إله إلا الله.
تعالى مجده.
لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد.
بكثرة ترداد. صلى الله عليه.
ومن آلات الأدوان وللحبش الأسرار. الله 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 الله.
والصلاة على خير الورى مصطفاهم.
أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi rabbi fi madhi ibnai shaqiqain Muhsin wa Abdurrahim wa huma min baitin wa nasli alkhair alkarim. Abuhum Ustadh Muhammad ibn Sheikh Ahmad almarhum arrahim. Hum ashiratu almubarak birahmati rabbi arrahmani arrahim. Hadahum lilislam wa allamahum min ilmihi wa hassana akhlaqahum bitarbiyati arrahim.
Ji'tum wa ishtum ma'i fitratun qasira bil akhlaqi hamidil majid. Ruziktum adaban wa akhlaqan wa hishmatan wa tawadhu'an wa antum fil mahdi latif. Wazuwijtum bibarakati al-ustadh Ahmad jaddikum Sa'idur Rahim. Ala fakhru fi usratikum, ala fakhru fi usratikum, ala fakhru fi usratikum wa hadhu abikum wa nurukum yazidu bitarbiyati abikum arrahim. Ala fakhru fi usratikum wa hadhu abikum wa nurukum yazidu bitarbiyati abikum arrahim. Haqiqatan lada Muhammadin abikum, haqiqatan lada Muhammadin abikum, bashashatan liannakuma ni'mal wilda arrahim. Muhsinun wa Abdurrahim. Akramakum Allah wa hassana Allah khitamakum wa ana waraakum bidda'wati sirran wa jahra wa da'watukum arju laylan wa nahara. Wallahu almusta'anu almuwaffiq an yukhallisakum biniyati al-ikhlas bi'a'mali salih wa yarzuqukum min awladi salihin biihsanihi min muhsinin wa rahmatihi min rahim. Min haqirin dhalil talib alilmi, akhukum fillah Abdul Karim Yusuf. Wa ila huna ashkurukum ala husni istima'ikum wa jazakumullahu khaira wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa fahamu zetu hizi hizi mbaya, lakini pia kwa elimu zetu hizi hizi chache kabisa, wala hatumaanishi kwamba tuna ilmu, hapana, bali ulama usuli wanasema kile kilichokuwa dhahiri huchukuliwa, kilicho batini huachiwa. Wachana na batini yangu, chukua dhahiri yangu. Bado tunatafuta ilmu, bado sisi wanafunzi tunahangaika. Kama bado tuhangaika na kuitafuta ilmu, basi na mara nyingi tunatakiwa kujifunza. Kwa ilmu hii chache na fahamu hizi hizi ambazo bado si fahamu zilizokomaa ni ndogo, mpokee zawadi yetu hii ya mashairi haya. Hayako sahihi sana, ni mchana huu huu tumeandika, lakini kwa zile nia zetu za kheri kwamba makusudi yake ni kuwapeni tu sifa zenu, si kuwachukizeni, basi mpokee kama zawadi kutoka kwetu na kutoka kwa wanadaru, lakini pia ni zawadi pia kutoka kwa wana Hayati Islamia, kwa sababu walimu wa Hayati hapa tupo na wako hapa. Kwa ufupi, ala fakhrun fi usratikum, ni fakhri iliyoje katika familia yenu, ni bakhti iliyoje. Faya bakhtakum, takasuda iliyopigwa pale, Allah Allah, kuna beti kule mwisho nasema faya bakhta man qad raahu au raa man raahu. Huyu alipokuwa akiimba basi alikuwa anamaanisha bakhti iliyoje kwa wale waliomuona mtume au wale waliomuona Mtume Muhammad. Yeye akawa anahesabu bado ni bakhti. Basi kwa tabia zenu bakhti iliyoje katika familia. Leo sisi tuna migongo. Nikisema tuna migongo, maana yake tumebeba familia, tumebeba watoto nyuma ya migongo yetu. Hatujui watakuwa vipi.
Kazi yetu sisi ni kupenda wema, kuwapenda watoto wengine, na hasa wale wenye tabia nzuri na heshima na akhlaki. Hasa Mwenyezi Mungu wale wa migongoni mwetu watakuwa wazuri, hasa Mwenyezi Mungu wale wa migongoni mwetu watakuwa wema. Kujifananisha huko ndio kutatusaidia na sisi kupata vizazi vyema na vizuri. Sheikh Muhammad leo kutuchukua tukaenda katika ziara, tukazunguka, mwisho akatufikisha mpaka kwao. Mbali kuwa nimeishi na watoto wake hawa, lakini mpaka kwao nikafika, nikakuta malezi mazuri, tabia nzuri. Mimi binafsi vijana wangu mko hapa, lakini na walimu mko hapa, walimu wa madrasa Islamia. Binafsi mimi tu mwenyewe naathirika sana na tabia.
Chakula kile walichonunua kwa mali zao za halali, sio za dhulma, sio za ghishi, wakapata nguvu. Baada ya pale wakakutana wazazi wawili wale, akapatikana mtoto. Kwa yakini lazima awe mwema. Sijui kama tunaelewana. Kwa yakini lazima awe mwema, kwa sababu haiwezekani mke mwema. Baada ya pale familia ikapatikana kutokana na riziki ya halali, mtoto yule ni lazima atakuwa ni mwema kwa yule mzazi na hata kwa familia nyingine, na yawezekana akaonekana kwa familia nyingine, kwa watu wengine ni bora zaidi kuliko hata kwa wazazi wake, kwa sababu kuna kitu kilichosababisha iwe hivyo. Hilo ni muhimu sana. Maana yake basi, ili upate maisha uonekane na watu nawe ni mtu, hakuna zaidi ya vitu viwili, ni uchamungu na tabia njema. Kwa hiyo kumbe uchamungu pia unatoka ni kuanzia anatafutwa mtoto, tangia anatafutwa mchumba, baada ya mchumba anatafutwa kwenda sokoni, riziki ya halali. Uchamungu huo ni lazima. Kitakachokuja cha pili ni husnul khulqi, kutokana na maandalizi ya familia ile. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema furaha hii sikutegemea kuiona, lakini nimeiona. Mwalimu wa watoto wangu kuwaita watoto wangu kuja kuwafanyia surprise, tena surprise ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa inatakiwa tu aje, hatimaye kama ni zawadi, wanywe maji, wafanya nini basi, lakini surprise yenyewe ya kumswalia Mtume, watu wapata thawabu. Kwa sababu gani? Watoto wale wameishi na mwalimu wao kwa kufuata maandalizi ya mwalimu wao, wakayafanyia kazi. Kwa hiyo kumbe yawezekana ukasoma lakini elimu isikusaidie. Unaweza ukasoma elimu isiyo na maslahi kwako. Kumbe kuna kusoma na kusaidika na elimu. Wangapi leo amesoma tena amesoma kweli kweli, lakini tendo na elimu yake havinapishana. Si ni wengi jamani? Wengi. Maanake tayari elimu haimsaidii, elimu ile haimsaidii mtu yule. Amesoma kweli, lakini haina maslahi naye, haimsaidii, haimpi uchamungu, haifikii kwenye malengo. Kwa hiyo mimi nirudi chini kwa kusema kwamba furaha yangu hii na ndugu yangu Abdulkarm na nyinyi sote tuliohudhuria hapa iendelee ila yaumul kiyama. Kwa hiyo maana yake Mungu, baada ya uchamungu tabia njema itakuja, itakuwa ndio maisha yetu ya hapa ulimwenguni na kesho akhira. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbil alamin, salatu wassalamu ala habibina shafiina Muhammad wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, wallahi naogopa kuzungumza, naweza nikaharibu hadhara, naweza nikaharibu kabisa hadhara, lakini neno langu ni moja tu. Al-Ustadh Abdul Karim wallahi ni mwalimu wangu, niseme si mwalimu tu, bali ni shekhe na ni mlezi wangu pia, sawa eh? Lakini maneno aliyoongea mzee wetu, adabu ni kitu cha muhimu sana katika elimu, sawa eh? Adabu ni kitu cha muhimu sana. Unapokuwa huna adabu katika elimu, haujasoma bado, bado haujasoma.